Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya programu hii ambayo leo tunaenda kuianza ya wamama, kuwa na maombi ya wamama kila mwezi. Amen. Na haya maombi nataka nikuambie tu sababu mbili za kwa nini wamama mnatakiwa kuwa na maombi mara kwa mara. Haleluya. Kwa nini wamama mnatakiwa kuwa na maombi mara kwa mara tofauti na wababa? Amen. Kuna mambo ambayo mama anawajibika zaidi kuliko baba. Kwa hiyo hata maombi, mama anatakiwa na maombi zaidi kuliko baba, kwa sababu kuna vitu mama amevibeba. Operation, kuna operation mama anazo za kiroho ambazo baba hana. Nitaenda kuonyesha hapo. Kuna namna mwanamke amevibeba vitu ambavyo mwanaume hana, hajavibeba. Kuna matukio ya kiroho mwanamke anayabeba hayo matukio ya kiroho, mwanaume hayabebi. Haleluya. Utafungua na mimi katika kile kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 58 na mstari wa 3. Tuanze na Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23. Tuanzie hapo kwanza.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Asante. Huyu mwanamke amebeba tumboni kabila, lakini anapozaa anasema nimezaa mtoto, lakini ndani amezaa mapacha ambao ni kabila mbili, lakini zinafarakana. Na mafarakano yake Biblia inatambulisha kwamba yako tumboni. Mafarakano yake yako wapi? Tumboni. Hizi kabila mbili zinapigana. Mafarakano yanaanzia toka tumboni. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna mafarakano yako tumboni, haya mafarakano yalitumwa tumboni kwanza kabla ya watoto kuingia kwenye hilo tumbo. Ajenda ilianzia tumboni. Ajenda mafarakano haikuanzia mtoto alipozaliwa. Biblia inaeleza kwamba ajenda mapambano ilianzia tumboni mwa mama. Kwa hiyo mapambano yalianzia toka tumboni mwa mama. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, mama tumbo lake ni battlefield, kwamba kama watu wanapambana toka tumboni, kwa hiyo inamaanisha tumbo la mama ni mapambano. Hasa nitakueleza hapa, tunaona ni kati ya Yakobo na Esau, lakini sio mapambano hayo tu yanayoendelea tumboni mwa mama. Unaweza kukuta mtoto mmoja mapambano ya maagano kutoka kwa mama, ukoo wa mama na ukoo wa baba, wote wanatuma mapambano kwa yule mtoto alipo kwenye tumbo la mama. Yaani wewe umebeba mtoto lakini uchawi unatumwa kutoka upande wa baba na upande wa mama. Uchawi unafanya nini? Unatumwa. Hapata picha sasa. Biblia inasema hivi, nataka ufungue tena kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 58 mstari wa 3.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo.
Tangu Tumboni wamepotea wakisema nini? Uongo. Yaani kuna matukio ya kiroho huwa yanaendelea kwenye tumbo la mwanamke kuliko anavyojua. Hayo matukio huwa yamegawanyika. Kuna mengine yanaanza kabla, yaani hujapata mimba, watu wanawahi kuweka, wanawahi kufanya uwekezaji. Na ndio maana unaweza kukuta unamuombea mtu hana mimba, ni binti mdogo tu, lakini anaanguka mapepo. Ukiweka mkono tumboni unakuta vitu vinaanzia hapo. Unaweza ukaelewa kwa nini tunapoombea wanawake lazima tunaelekezwa sana matumboni. Nani hapa amevuka mpaka leo katika utumishi wangu sijawahi mshika tumbo? Nani? Nani amevuka hapa? Hamna. Kwa sababu gani? Lazima kutakuwa kuna kitu tumboni. Aliyeweka nani? Kuna mtu ameweka uwekezaji katika tumbo la mtoto ambaye utakuja kumchukua ama utakuja kumzaa miaka 5 ijayo. Uongo, anasema hapo amefundishwa uongo. Huu ni uongo ambao umewekwa tumboni. Haleluya. Anapoongelea uongo uliowekwa tumboni, hapa anasema na mtoto alipoingia akaubeba ule uongo ulio ndani ya tumbo la mama, akaambatana nao. Anatoka tayari ameshabeba ule uharibifu. Lugha ya kawaida kabisa maana yake nini? Uharibifu huwa unatangulia kwenye tumbo la mwanamke kabla ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo mapepo yanaenda yanaweka pale, yanasubiria mtoto atakayezaliwa au mbegu itakayoingia wakati anasema, unaona hapa anasema hivi, uovu umeanza toka tumboni, kwamba uovu umechangamana na mtoto. Maana yake nini? Ule uharibifu ulitangulia kwenye ile tumbo ili utulie hapo, ili ule uharibifu ni ngumu kwenda kuufanya mtoto akishazaliwa, lakini ni rahisi sana kuupandikiza ile uharibifu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo utakuja kuelewa ya kwamba mwanamume hiyo kesi hana. Yeye kazi yake anatoa mbegu. Ile mbegu ya mwanaume ikiingia ndani ya tumbo la mwanamke, kule ndio kuna hatima. Hatima ndio iko pale. Hatima ya mtoto haipo kwenye viuno vya baba yake. Hatima ya mtoto iko kwenye tumbo la mama yake. Kuanzia pale sasa ndio hatima inakuwa aidha mtoto huyo azaliwe au asizaliwe. Aidha huyo mtoto mimba iharibike ama huyo mtoto mimba isiharibike. Yategemeana na hiyo bato iliyowekwa humo ndani na uwekezaji wa maombi wa yule mama na nguvu ya mwendelezo kuhakikisha hakuna uharibifu kabla ya mbegu kuingia. Na ndio maana unaweza ukawa huu sio mwana maombi, mtoto atakayemzaa atapata matunda ya kutokuomba kwako automatically tu. Ukiangalia maandiko haya mawili utagundua kwamba mwanamke kuna kitu amekibeba ambacho mwanamume hajakibeba. Hatusemi wanaume tusiombe, kwa sababu na sisi tuna mambo yetu, lakini mambo yanayomhusu mwanamke ni mambo ya kiroho zaidi. Yaani shetani akitaka kupitisha uchawi, sawa, kutoka generation moja kwenda generation nyingine, ile generation, matumbo ya wote kwenye ile generation, shetani anaenda kupanda uharibifu ili atakayepita kwenye ile generation apite uzoe ule uharibifu uende kwenye generation nyingine. Kwa hiyo nyinyi wanawake ni wasafirishaji wa uharibifu kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Wasafirishaji wa uharibifu ni ninyi wanawake, kwa sababu ninyi ndio mnaokaa na vizazi. Sawa sawa. Na ndio maana nasema hivi, kizazi, stori za kizazi sio kimekaa wapi, kizazi sio kimefanya nini. Unadhani ni nini? Unapotakiwa kulinda hadi kizazi chako kisiharibike, Kwa sababu unajikuta kabisa kwenye hicho kizazi kuna taifa moja inabidi lipite lenye nguvu sana. Halafu mapepo yakichungulia nakuta hilo taifa linapitia kwenye kizazi chako, vita inaanza. Kwa nini mapambano ya mwanamke inabidi mwanamke afundishwe kuwa mwana maombi? Kwa sababu anapambana na yeye kama yeye na maisha yake, lakini anapambana na vita za vizazi. Haleluya.
Amen.
Unapambana na vita vya vizazi. Lakini mtu mmoja anaweza kusema, Mungu wangu, bora ningezaliwa mwanaume. Biblia inaeleza namna Mungu ameweka vipawa vya kiroho pia kwa wanawake vya kuweza kushinda vita za vizazi. Na ndio maana anauliza wako wapi wanawake waombolezaji? Kwa nini haulizi wako wapi wanaume wanaoomboleza? Kwa sababu Mungu anawaamini wanawake kwamba wanaweza wakasimama na kuomba ipasavyo. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke, ukitaka maisha yako yawe mazuri, kwa sababu uharibifu ni uharibifu tu. Usije ukadhani ya kwamba uharibifu wako wewe unamsubiria mtoto tu atakaye kuja kwenye tumbo lako. Si kweli. Uharibifu kabla ya mtoto kuja unaanza na wewe. Kwa sababu shetani huwezi kumkalisha kwenye tumbo lako halafu eti akawa anakupa kitu unachokipenda wewe. Ataweka kitu anachokipenda yeye. Kwa hiyo unapoongelea kumweka huru mtoto wa kike ni tofauti na kumweka huru mtoto wa kiume. Na ndio maana kwenye prayer session nyingi unakutaga wanawake wengi, si ndivyo? Wanaopagawa na mapepo unakuta wanawake wengi ndio wanapagawa. Sawa sawa? Watu tafsiri za watu wengi mimi nawasikilizaga tu kwenye nani mbalimbali. Wanatafsiri, kila mmoja ana tafsiri yake. Unamwangalia unasema kwa sababu asome maandiko. Kila mmoja ana tafsiri, oh wanawake si nini ndio maana wanaanguka na mapepo. Wanawake si nini wanaanguka na mapepo. Mbona ni sababu zimeandikwa kwenye maandiko? Hawa wanawake hawajabeba maisha yao peke yao, wamebeba maisha yao na vizazi. Kwa vita yoyote huwa inaenda kufanyikia uwanja wa mapambano, na uwanja wa mapambano wa kizazi kinachokuja upo kwenye kizazi cha mwanamke. Huko ndiko kwenye uwanja wa mapambano. Kama kuna kushindwa, kama tukitaka leo tukatize laana za vizazi, itabidi tushughulike na tumbo la mwanamke. Sawa sawa. Leo tukitaka tuzuie uovu fulani, itabidi tudili na tumbo la mwanamke. Na ndio maana huwa nakamata tumbo la mwanamke, lakini nakomboa kizazi kijacho. Kwa sababu ndio gateway, ndio mahali ambapo njia inapita kwenda kizazi kingine. Kwa ninyi wanawake mmehusishwa na watu ambao mnaweza mkasimama na kuponya kizazi kijacho. Ukikimbia kimbia kwenye maombi inamaanisha unahatarisha kizazi kinachokuja. Ukiwa unasema mimi sipendi maana kuomba, unahatarisha kizazi kinachokuja. Ndio maana maombi ya wamama vita ni kubwa, kwa sababu ndani kuna vita. Ndani kuna vita. Sasa unakuta wewe mwenyewe una vita zako, halafu pia unabeba na vita vya familia. Na ndio maana mtu ambaye ametokea kwenye familia ambayo at least imetulia kidogo, ndio unakuta na yeye ametulia kidogo. Hasa watu wakija wakiona yeye ametulia kidogo, wanasema huyu yuko kiroho kweli, huyu yuko kiroho kweli. Ni ukweli, unaweza kuwa uko kiroho, lakini kuna mwingine anapambana kila siku, usije ukadhania ni mzembe. Line yake iko busy. Line yake iko busy. Ameweka shangazi, unapambana na shangazi. Shangazi anachungulia, akiona ameshindwa, akiondoka, mjomba anasema acha na mimi nijiwekee cha kwangu, mbona pale patupu. Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba. Kwa wanachunguliaga vizazi hivi, wanajua leo ametoka kwenye maombi na maombezi, kwa hiyo maagano yameharibika, na mimi acha nijiwekee cha kwangu hapo. Kwa hiyo unakuta wewe hapo ni bandika bandua, lazima wakati wote ubaki kwenye maombi, la sivyo utabaki kutembea unaongea peke yako kila siku, kwa sababu yale mambo yanayoendelea kwenye matumbo yenu. Tunaonekana tumevaa hivi, lakini kuna mambo mengi sana kwenye vizazi humu yanaendelea. Sasa yale yanayoendelea kwenye kizazi chako yanakwamisha pia na maisha yako, yanakwamisha pia na juhudi zako. Sawa sawa. Kwani hisi mnaonaga zile pilika mkiwa mmebeba mimba? Si kila mmoja ana pilika zake? Hapo nasema yani mtu akiwa kwenye mimba bwana, yani kila mmoja anakuwa na nani. Hivi Kwani mkiendaga hospitali, nyie mliozaa, mkiendaga hospitali zile pilika zenu hospitali wanasemaga zinasababishwa na nini? Hali ya ujauzito. Hilo jibu kiukweli limejitosheleza. Kama ni hali ya ujauzito, kwa nini mwingine anaenda vizuri, mwingine ni shida? Hali ya ujauzito tu. Kidaktari hawana kingine cha kuongea. Watakwambia hiyo ni hali ya ujauzito, lakini kiroho tunashughulika hata na hiyo hali. Wewe mtu yuko na mimba, mtu mmoja yuko na mimba, anatamani mikojo ya mume wake ndio anainywa. Sasa hii ni mimba gani? Hali gani ya kunywa mkojo? Mwingine si anataka si awe na nusa si vitu gani? Hivi why? Kwa nini hivi vitu vinakuwa hivyo? Ni hali ya mimba hii hii? Hapana, pana uharibifu mwingi sana. Kuna zile mambo zile zinaendelea hapo, zinataka kuenda kukidhi vigezo vya uharibifu kwenye tumbo la mwanamke. Wewe angalia drama zote za kiroho zinafanyikia kwenye leba. Sasa wanapambana, wanapambana, wanapambana. Vita nyingine inaendaga kwenye nini? Kwenye leba. Unakuta tu sasa mtoto sio amefanya nini, ghafla amekufa leba. Hivi nyinyi mnadhaniaga ni vifo vya kawaida? Sio vifo vya kawaida. Kunakuwa kuna vita, wamepambana tumboni, wameshindwa, wanasubiria huko nje. Wengine maagano yao wanasema hivi, wacha akue kue, akue kue kidogo, tutakuja kupambana naye atakapozaliwa. Vita za kiroho ni nyingi sana za watoto mliowabeba. Ukitaka kuhakiki pia, angalia hata vita ya Yesu, mtoto aliyezaliwa. Hivi nadhani yule mfalme angejua, angepata taarifa kwamba hiyo mimba ya huyo mtu ni ya mfalme, unadhani ambaye angekuwa hatari ni nani? Aliyembeba ndio angetafuta kuuawa, si ndio? Baada ya kuzaliwa anasema hivi, tumtafute mtoto. Kabla ya kuzaa anatafuta nani? Anatafuta mama. Mliobeba mimba msianze kuogopa, mko salama. Sawa? Maana ndio mnasikiliza kwa makini kweli, yani akayo sawa. Nimefikiwa leo. Uko salama. Sawa, uko salama, usiogope. Uko salama. Na wafundisha hao wengine ambao hawana. Sawa. Mko salama, mko salama. Msiogope. Sawa? Unaelewa leo kwa nini unatakiwa kuomba zaidi kwa mwingine? Unaelewa? Ratiba yako lazima iwe na maili nyingi sana. Nyie ambaye bado hamjapata watoto nyinyi. Hakikisha unazaa mtoto aliye salama, ambaye hana maagano ya vizazi. Sawa sawa. Hakikisha tumbo lako halikai na uharibifu. Hakikisha njia ya tumbo lako haipitiwi na giza. Haleluya. Kwa sasa tutakuwa tunaomba, lakini hilo ni jambo la mwanzo na muhimu. Kwa nini mwanamke awe anaomba sana? Sawa sawa. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, mwanamke ni mwepesi kudanganywa. Naelewa hiyo. Hata pale bustanini mwanamke ndo alidanganywa. Sawa sawa. Sasa niwaambieni kwamba vita ya mwanamke katika mambo ya kiroho pia ni kubwa. Vita ya mwanamke katika ulimwengu wa roho ni kubwa. Roho za udanganyifu ni kubwa, ni kubwa. Sawa sawa. Hiyo ni lazima uelewe. Ni lazima uelewe. Kwa nini vita? Kwa sababu pia mwanamke ni mwepesi katika roho kubeba vitu na kuvipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mwanamke yuko sensitive katika spirit, maana yake pia ni mtu hatari katika roho. Kwa hiyo kuna vita ambazo, kuna maili ambazo mwanamke akienda mwanaume haendi. Kwa bado mbingu zinawategemea wanawake. Haleluya. Mbingu zinawategemea nini? Wanawake.
Na jambo jingine, tunapoongelea kwa habari ya wanawake, kama hapa tungesema ya kwamba taifa linageuzwa, basi linaweza likageuzwa na wanawake. Mfalme anaweza kageuzwa na mwanamke, sawa sawa, kwa sababu ya kitu kinaitwa attraction. Attraction, sawa sawa, attraction. Wanawake kuna kitu kinaitwa attraction katika ulimwengu wa roho. Mko mna attract na mpo attracted. Mnaweza mkashawishi na mkashawishiwa, wanawake, sawa sawa. Lakini hata maombi, wanawake wanaweza kuomba maombi ya ushawishi mbele za Mungu. Kwa hiyo kama kanisa tukitaka lisimame, lazima tuinue wanawake wanaoweza kuomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, hilo ni la kwanza. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Amen. La pili, tutaenda kuangalia katika safari yetu ya kila mwezi, tuombaje. Amen.
Amen.
Tunaombaje? Tunaombaje? Namba moja, ni lazima uombe katika hatua tatu au zaidi. Nitakwambia tatu tu kwanza. Hatua ya kwanza ni ya maisha yako na familia yako. Naeleza hatua za maombi ya wamama. Hatua ya kwanza ni ya familia yako, ya kwako na familia yako. Mimi nataka niwaambie ukweli kabisa. Wale wa baba, kama kuna wababa 100, ni wababa watano tu ambao wanaweza wakaomba kumzidi mwanamke. Kama kuna wanaume 100, ni wanaume ratio. Wanaume wangapi?
5.
Ndio wanaoweza kuomba kwa kung'ang'ana kumzidi mwanamke. 95% ya maombi yenye majibu na nguvu ya kukomboa hata familia yamebebwa na mwanamke. Maana yake nini? Unaposimama kwa ajili yako na familia yako, kumbuka hiyo ni nafasi Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho. Kusimama kutengeneza njia iliyonyoka kwa njia ya maombi, kutengeneza njia iliyonyoka kwa njia ya maombi kwa ajili yako wewe na familia yako. Kwa ajili yako wewe na familia yako. Kwa hiyo kipindi baba ana provide mambo ya mwilini, yeye ndio wajibu wake. Hakikisha unavaa wajibu wa kubeba mambo katika roho. Sawa sawa. Una nguvu kubwa kuliko baba. Una nguvu kubwa. Na ndio maana hata Mungu nimewaambia, anawauliza waombolezaji wako wapi? Wanawake. Biblia inawatambua wanawake waombolezaji. Niliwaambia hapo kwanza dakika chache zilizopita, mna ushawishi, mna ushawishi, lakini mnayo nguvu. Kwa hiyo tutakapoomba, stage ya mwanzo ni ya kwako wewe na familia yako, kwamba unaomba kwa ajili ya maisha yako, unaomba kwa ajili ya ukombozi wa familia yako, kwa maana ya mume wako na watoto wako, na mahali pengine utakapotaka kufika, lakini kwenye line ya familia yako. Haleluya. Namba 2, ni lazima tujikite kuomba kwa ajili ya kanisa na huduma mbalimbali. Unaposimama kuomba kwa ajili ya kanisa na huduma mbalimbali, ile thawabu ya yale maombi yanaenda tena ku top up kule kwenye maombi ya wewe na familia yako. Kuna thawabu katika kuiombea huduma, ipo thawabu kwa sababu unaanza kula commission, unaanza kula baraka za kitumishi. Amen.
Maombi ya kitumishi yanayoombwa na mtumishi ni tofauti na maombi yanayojiombea mtu kawaida. Nafasi ya mtumishi kwenye maombi ni tofauti na nafasi ya mtu kawaida. Sawa? Kwa hiyo ukiweza kusimama kwenye nafasi kama mtumishi, maombi yako yanapata hadhi kubwa katika ulimwengu wa roho kuliko maombi ya kawaida. Akasema na hii ni kwa ajili ya watumishi wangu, asema Bwana. Maana yake nini? Kuna nafasi ya utumishi ukisimama ukaomba kama mtumishi. Na ili uwe mtumishi ni lazima kuwe kuna jukumu la kimaombi unalolibeba kwa ajili ya kanisa na watu wake. Haleluya. Unajipa hadhi ya kuwa mtumishi, maombi yako hadi ya kwenye familia kule. Unajua nafasi ya kuwa mtumishi, Biblia inasema hivi, na watoto wako watafundishwa na Bwana, amani yako itakuwa nyingi sana, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayosimama juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na hii ni ahadi ya watumishi wangu, asema Bwana. Maana yake nini? Kuna silaha fulani kusimama kwenye nafasi ya utumishi, kuna silaha fulani automatically hazifanikiwi kwako. Kuna haja ya kuanza kuzikemea, automatically hazifanikiwi. Lakini lazima uingie kwenye chumba cha kitumishi, na ili uingie kwenye chumba cha kitumishi unapaswa kumwomba Mungu na kuwajibika kuwa na mzigo kwa ajili ya huduma. Unapokuwa na mzigo kwa ajili ya huduma, unasimama kwenye nafasi ya kitumishi. Kwa kuna advantage, kuna marupurupu ya kuwa mtumishi. Maombi ya mtumishi tofauti na maombi ya mtu wa kawaida. Asikudanganye mtu akasema uwiano wa maombi yetu ni kwa sababu wote tumeokoka. Si kweli. Kinywa kimoja cha mtumishi ni maneno 500 ya siku nzima ya mtu wa kawaida. Haleluya. Kwa hiyo yani asikudanganye mtu akakwambia kwamba tumeokoka kwa Mungu wote sawa. Si kweli, si kweli, si kweli, usidanganywe. Neno la mtumishi, mimi nikikwambia barikiwa ni tofauti na ule muuza nyanya akikwambia barikiwa. Haleluya. Mimi nikikwambia barikiwa, mileage zangu kama mtumishi wa Bwana, ile anointing inaposhuka ni straight, inakuja kuwajibika, ni lazima iyatimize makusudi. Kwa sababu ninaposema barikiwa kama mtumishi wa Mungu, ninasimama kuiwakilisha mbingu kwamba mbingu zitakubariki na mbingu zinakuja kukubariki, kwa sababu mimi ni mtumishi. Kwa mimi ninaposimama kama mtumishi hapa, neno langu moja haliwezi likafanana na mtu wa kawaida. Kwa na wewe sasa unatafuta kuwa na hadhi ya kitumishi ili neno lako moja na wewe lisiwe la kawaida. Sasa ili uweze kuingia kwenye hiyo hadhi ya karibu zaidi ni wewe kusimama na huduma, kuiombea huduma, kustawi, kuiombea huduma, kusimama na kuwaombea watu wake. Utakuwa tayari unaingia kwenye hadhi ya kitumishi. Hiyo ni muhimu sana. Unajua watoto wako unaweza kuwa unapambana sana kuombea, sawa? Lakini ukisha kuwa mtumishi watoto wako sasa, wakati huo unaomba na mbingu na zenyewe zinawapa thawabu yao kama watoto wa mtumishi. Sawa sawa? Kwa ni vyema sana kukaa kwenye hadhi ya utumishi. Na utumishi sio jina, utumishi ni responsibilities, ni uwajibikaji. Haleluya. Utumishi ni nini? Ni uwajibikaji. Wanawake waombaji wanaweza wakasababisha mchungaji asiangamie. Wanawake waombaji wanaweza wakasababisha wazee wa kanisa wasiangamie. Wanawake waombolezaji wanaweza wakasababisha kanisa lote lisiangamie. Wanaweza wakazuia mimba zile zinazotokea nje ya ndoa. Wanawake waombolezaji wana nguvu ya kubadilisha matokeo. Wanawake waombolezaji. Na ndio maana kundi la wanawake waombolezaji shetani wanapambana nalo kweli kweli. Kundi la wanawake waombolezaji shetani anapambana nalo kweli kweli. Yaani inabidi nyinyi wenyewe pia mwe na ulinzi. Mwe mna nini? Ulinzi. Mwingine anasema, jamani kule ni mbali. Leo tuombee hapa hapa. Tayari another pigo. Sawa sawa.
Leo tuombe saa moja tu inatosha, tayari pigo. Haleluya. Hayo ni mambo muhimu unayotakiwa kuyaelewa unapokuwa mwanamke mwombolezaji. Amen. Hebu pangua matukio. Matukio mengi sana yanapita kwa wanawake, lakini wewe uwe ni mwanzo wa ukombozi wa kizazi chako. Haleluya. Hivi unajua unaweza ukaliongelesha tumbo lako kwa ajili ya watoto wako wanaokuja na waliozaliwa tayari. Unaelewa? Unaelewa? Uelewi? Ulitingisha kichwa mara ya kwanza, alafu baadaye kwa masikitiko sana akasema naelewa. Kwani wale watoto wako walivyokuwa kule nje, ulivyokuwa unakuja ofisini tukiombea, nilikuwa nashika nini? Sawa? Ni media nyepesi sana ya kuwafikia watoto wako mahali walipo. Ni media nyepesi sana. Unajua, niwapeni siri moja ya mwisho kabla tujaingia kwenye preparation ya maombi. Unajua, hii tuongee taratibu asije mkalaumiwa. Unajua kuna vitu vingi sana wamama mnalaumiwa kwa watoto. Naelewa? Nyi wenzetu mmeanza kukaa na watoto mapema kuliko sisi. Sisi tumekuja tumedondosha mbegu hapo, mbegu inaanza kukua, mtoto yuko kwako. Kipindi uharibifu unaendelea, wewe ilibidi unausemesha mtoto wako kila siku. Unamsemesha. Unamsemesha. Wewe ndio ulitakiwa unasema kwamba mtoto wangu hatakuwa na uharibifu. Mtoto wangu hatakuwa na tabia hizi. Hata kuzitaja kwa majina yake. Mjomba wake huyu, tabia za mjomba wake hazitakuja kwa mtoto wangu. Tabia za ukoo wa familia yangu upande wa kike hazitakuja. Tabia za mtoto upande wa kiume hazitakuja. Unajua laini ya familia yako. Wewe unajua kwa mume wako walevi wote. Na ndani ya tumbo lako umebeba mtoto ambaye ana possibility ya kuadapt kile kitu ambacho kimetokea kwenye upande wa familia yako. Unao nafasi ya kushika tumbo lako na kusema hey, wanasikia, wana masikio. Mimi mtoto wangu wa kwanza huyu nilikuwa nafanya majaribio kumuongelesha. Nashika tumbo la mamake, anambia piga teke, kanapiga pu. Mamake hapa atakusema. Ambia piga teke tena, pu. Tumboni. Nikiwa nacheka na kenyeka napiga pu pu pu. Anasikia katika spirit. Kwa pale ni wakati wa kumwambia mwanangu, hutabeba uharibifu katika tumbo hili, hutabeba giza. Haleluya. Tunayo nafasi. Amen. Tunayo nini? Okay. Maagano ya kutokuolewa ya familia. Wewe unadhani anaenda kwa nani? Kama kwenye tumbo lako ndio inapita maagano ya kutokuolewa amekaa pale, wewe utaolewa uliyebeba? Si anaanza na wewe. Yaani kama wewe umebeba agano la familia ya kutokuolewa, unadhani ni muujiza gani utakuwa kufanya wewe uolewe alafu bado uendelee kubeba agano la kutokuolewa? Lile agano la kutokuolewa linaanza kukushughulikia wewe. Wewe ndio muhusika wa kwanza. Haleluya. Ndio ni jambo la kwanza. Sasa wapendwa, mambo ya rohoni, Biblia inasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi leo ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wafanya nini? Wauteka. Jitieni nguvu wakati wote, tianeni moyo ninyi kwa nyinyi, msikubali jambo mlilolianzisha life. Nimesemaje? Msikubali, malizia ya mwisho yetu. Msikubali jambo mlilolianzisha wenyewe lifanye nini? Life. Msikubali.
Usikubali jambo lilianzisha mwenyewe lifanye nini? Life. Usikubali. Wewe ndio sababu ya jambo hili kuwa endelevu. Ni wewe. Huu wito anaweza kaita Pastor Myamba, huu wito anaweza kaita mkurugenzi mkuu, huu wito anaweza kaita mtu yoyote, lakini mnufaika sio anayeita, mnufaika ni anayekuja. Anayekuja ndio mnufaika, anayeita ni mtu yoyote. Kwa hiyo usidanganyike na mtu akikwambia leo tusiende tulale. Usidanganyike, kila mmoja anapambana na maisha yake. Kilicho ndani yako sio kilicho ndani ya jirani yako. Familia, mchanganuo wa familia ya jirani yako sio mchanganuo wa familia yako. Wewe mwenzangu umetokea kwenye familia ya kichifu. Roho za kichifu zinatembea vizazi na vizazi. Alafu mwenzako amezaliwa tu kwenye kizazi cha watumishi wa Mungu. Unadhani mtakaa mtaongea story moja? Hivi nadhani watoto wetu sisi wataongea story moja na watu ambao hawajaokoka? Si kweli. Kuna hivi vitu tunavyoviongelesha kila siku vinaenda kukaa. Kwa wapendwa, tunapoenda kuanza project hii, ninaomba sana tujitie nguvu. Haleluya. Tunaomba sana tujitie nguvu. Haleluya. Tunaomba sana tujitie nguvu. Hii project ni ya wanawake, lakini nilishawaambia mimi ni mchungaji, sifungamani na upande wote. Yaani naweza nikakaa kwenye meeting za wanawake miaka yote na hamwezi mkanishangaa. Kwani nikiwepo katikati yenu mtashangaa? Amekuja kufanya nini huko kwa wanawake? Mimi sio mwanamke, lakini nina huduma na wanawake. Sawa sawa, ni sehemu ya huduma. Kwa hiyo mtakaposikia kwamba mnakuja huku hizo jumaa ngapi hizo mnakuja kwa, mtanikuta na mimi nitakuwepo sehemu yenu. Sawa sawa, nitakuwepo sehemu yenu. Hata kama nitakuwa sina program yoyote na ninyi, labda mmejipangia mambo yenu, lakini na mimi nitakuwepo, wala msishangae, nitakuwepo. Kwa sababu mtanificha nini? Kuna vitu vingine navijua vya kwenu vilivyomo kwenye matumbo yenu. Nyinyi wenyewe wenye matumbo hamvijui. Sasa mnaenda kunificha nini? Mnanificha nini? Eti mnanificha nini? Unanificha nini wewe? Unanificha nini? Mwambeni hapo ushuhuda, simama. Simama. Wapo ushuhuda wa mama wenzio. Ilikuwaje?
Nilikuwa napitia changamoto ambayo yani ni baada ya kujigundua kwamba ni mjamzito, nikawa siwezi kula chochote, siwezi kunywa chochote, na yani kiufupi nilikuwa siwezi kula chochote. Maana kuna ile mtu anasema labda utakuwa kuna kitu unatamani, mimi hata ile nilikuwa sina. Sili chochote, sinywi chochote. Muda kama miezi miwili na nusu sili chochote. Namshukuru Mungu, hapa katikati baba alivyorudi safari, mama akaniona akashangaa, akasema, "Hii, wewe mbona umepungua hivi?" Baba akaniombea. Baada ya kuniombea, wakati mimi naendelea na maisha yangu, nilikuwa naona ni kawaida. Yaani nilikuwa nasema hivi ni kawaida, watu wakiwa wajawazito wengine hawali, wanatapika sana. Na nilikuwa natapika sana, yaani nilikuwa natapika. Hata nikinywa maji kwenye kifuniko cha chupa, nasema labda ninywe kidogo, labda nikinywa mengi hivi ndio yananifanya natapika, kwa ninywe kidogo. Yaani nakunywa maji kwenye kifuniko cha chupa, alafu sasa hiyo tena natapika yale maji. Yaani natapika zaidi ya yale maji. Kwa hiyo namshukuru Mungu baba akaniombea, lakini mimi nilikuwa naona ni kawaida, ni hali ambayo inamkuta kila mjamzito. Lakini sio kawaida, haikuwa kawaida. Kulikuwa kuna uharibifu, lakini namshukuru Mungu toka ile siku baba ameniombea, ninakula. Yaani sio nakula, nakula sana.
Mapepo yakawa yanasemaje? Tunataka tunyime chakula mtoto afe, hatakiwi kuishi. Kwa anayenyimwa chakula, nataka nimtolee mfano tu. Anayenyimwa chakula ni nani? Ila kumbe kusudi mapepo anasema hivi, tunataka mtoto afe, akose chakula afe. Kwa sababu mama akikosa chakula na mtoto si ndio amekosa chakula.
Sasa angalia, vita ya mama inatokana na mtoto. Sasa anayetakiwa kusimama nani? Ni mama. Mume wake ananipigia simu, baba, maombi haya leo. Maki alikuwa hawezi kula. Nikaambia twende Mbutu. Jumapili nikaambia tukutane Mbutu. Ni maombi hapo, maombi kula. Hapo hapo maombi kula. Nataka kutapika hapo utapika kula. Nikamwambia kuanzia sasa umefunguliwa na utaenda kula. Mume wake usiku tu Jumapili ile ananipigia huko, baba, leo kalala na hotpot. Yaani yuko amekula, alafu ameenda kulala, amelala amekupatia nini? Hotpot lina wali. Hapa akaniambia asubuhi akiamka kwanza, anaamka nalo. Amekaa wiki moja tu. Nyinyi si mlikuwa mnamuona eh? Amekaa wiki moja tu tayari amenawiri. Sasa hebu niambie hiyo vita ni vita kiasi gani? Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Mapambano yanaendelea. Mapambano yanafanya nini? Yanaendelea. Wamama, mimi nawaambieni ukweli. Nyinyi mmebeba ushindi. Mmebeba ushindi wa vizazi. Sawa sawa. Vizazi vyenu vitakuja kumshukuru bibi ambaye ni wewe kwamba alisimamaga na Mungu, na vizazi vitaishi vizuri. Kwa vizazi vyetu vya mbele vitakuja ishi vizuri sana kwa sababu ya wewe kusimama. Sawa sawa. Yule anayelegalega anadhani ni kwa ajili yake, lakini ni selfish, kwa sababu mwisho wa siku sio cha kwake peke yake, kinaenda kuathiri hadi nini? Vizazi vinavyokuja. Kwa tunaposimama katika programu hii ya maombi, utaanza kuona kwanza maisha yako binafsi yakibadilika. Sawa sawa. Utaanza kuona, ndio utagundua kwamba umebeba hatima ya kwako na ya familia yako. Haleluya. Utakapoomba utaona jinsi kanisa linaposimama. Ndio utajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu kwa ajili ya huduma yake. Sawa sawa. Nchi inapona kwa maombi ya wamama. Wamama wakisimama wanaponya nchi. Wanaponya nchi. Lakini pia ninyi wamama ni walinzi wa wanaume zenu. Nyinyi ni walinzi wa waume zenu. Kwa sababu niliwaambia nyinyi ni wepesi wa kudanganywa na mna ushawishi wa kudanganya pia. Sawa sawa. Nikupe tu mfano mmoja. Adam alidanganywa. Lakini hakuanza kudanganya. Ilianza nyoka alimdanganya nani? Mwanamke. Mwanamke alivyochuma tunda akaenda kumdanganya nani? Mwanaume. Kwa nyinyi ni walinzi, nyinyi ni magates. Sawa sawa. Nyinyi mkizuia uongo, uongo hauendi kwa waume zenu. Waume zenu ni wepesi wa kusikia na kugeuzwa na ninyi. Kwa hamtaki mbebe uharibifu kwa ajili ya familia zenu, kwa ajili ya waume zenu. Sawa sawa. Tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa. Ja, Yezebeli alimgeuza mume wake aliyekuwa mfalme. Akaanza mfalme aliyekuwa mzuri akawa mbaya kwa ajili ya mwanamke aliyekuwa naye. Sawa sawa. Kwa nyinyi ndio malango yetu. Nyinyi ndio walinzi wetu. Bila ninyi mkitudanganya tu tunapotea. Wanaume ni wepesi sana wa kudanganywa na mwanaume na mwanamke, lakini sio wepesi wa kudanganywa na shetani. Ndio maana shetani anatumia nani? Mwanamke. Na ndio maana shetani ilibidi amtume Delila akamdanganye Samson. Haleluya. Ingewezekana shetani akaenda moja kwa moja kwenye ufahamu wa Samson na kumdanganya. Lakini mwanaume ni ngumu kudanganywa na shetani, lakini ni mwepesi kudanganywa na mke wake. Haleluya. Na ndio maana sasa ukiona mwanaume amefanikiwa, ujue amepata mwanamke ambaye hachukui uharibifu. Sawa sawa. Japo inawezekana pia mwanamke akabeba uharibifu, lakini mwanaume inabidi akomae kweli kweli kuweza kuishi na kufanya mafanikio, kwa sababu mwanamke mbeba uharibifu. Lakini kama mwanamke hajabeba uharibifu, mwanaume anafanya kwa kustawi. Kwa hiyo tunapoenda kuanza haya maombi, nataka ni leo ni introduce tu kwa sehemu hii sababu ya kwa nini wanawake mnatakiwa kuomba. Amen. Amen.
Amen. Sasa tusimame. Okay. Session yetu ya leo itaenda kwa sehemu, tutaenda kupumzika sawa sawa kwa ajili ya kesho. Lakini session nyingine zitakazokuja itakuwa ni non stop hadi asubuhi. Asubuhi ndio tunapumzika, ndio imetoka. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu kesho tuna program nyingine, leo tutashughulika. Sawa sawa. Leo tutafanya nini? Tutashughulika. Amen. Na shughuli ya leo niwaambieni kitu. Hauwezi ukawa unaomba kwenye vita. Vita ya tumboni inapiga maombi. Sawa sawa. Vita ya tumboni inapiga nini? Maombi. Kwa hiyo tutakachokifanya leo, nataka tufanye maombi ya kujikomboa katika ulimwengu wa roho. Tutaweka agano la pamoja kwa ajili ya session hii kuwa endelevu. Sawa sawa. Session hii itakapotangazwa ukiwa free katika spirit, roho yako itakuwa na shauku. Sawa eh? Usipokuwa free katika spirit, session hii ikitangazwa tena next, utaanza kupata uvivu. Hallelujah. Lakini once utakapokuwa free, amen, utakapokuwa free, session hii kwako itakuwa ni nyepesi sana. Sawa sawa eh? Na hata mkiwa na session nyingine, mimi session yangu nitakayokuwa nakuja hapa ni kuhakikisha kwamba nashughulika na hayo matumbo yenu. Haleluya. Kuhakikisha kwamba unashughulika na kilichokushikilia ili mnapoendelea na session nyingine muwe huru. Kilicho tumbani kwako kinaweza kukafanya usisikie vizuri. Haleluya. Kilicho tumboni kwako kinaweza kikafanya usiambatane na ulichokisikia. Kilicho tumboni kwako kinaweza kufanya usiamini unachotakiwa kuamini. Kuna mambo mengi sana yanaanzia kwenye vita iliyopo wapi? Tumboni. Haleluya. Hiyo vita inaenda inaanza kukudisturb wewe. Yawezekana ikawa inamsubiria mtoto anayekuja miaka 5, ila ikaanza kukudisturb wewe leo. Sawa sawa. Wewe leo itabaki nasubiria mtoto anayekuja miaka mingapi? Haiwezi. Haleluya. Haiwezi. Kwa tutaanza hivyo. Amen. Tutaomba maombi hapa kwa pamoja, tunatengeneza. Leo tunazindua. Haleluya. Tunazindua hii kitu. Tunaenda kuizindua. Amen. Na tutakapoizindua, tutazindua kwa ajili ya kuwa na roho ya uendelevu. Haleluya. Haleluya. Nakwambia itafikia kipindi, time will tell. Watu watakuwa wanabeba prayer point zao, wanakuambia unapoenda kwenye session za wanawake huko, na mimi ya kwangu ya hapo, unikumbuke kwenye kazi yangu. Kwa maana wataamini ya kwamba kinachoendelea huku sio cha kawaida. Amen. Wakiamini kinachoendelea huku sio cha kawaida, utakuwa wanaomba uende ukasimame kwa niaba yao. Kuna wengine watakuwa ni wanaume wanatamani waje wa join, lakini wanasema hapana, hii ni session za wanawake. Lakini nakuhakikishia mtawabeba wanaume kwa asilimia nyingi sana. Haleluya. Mtawabeba wanaume kwa asilimia nyingi sana. Angalia kwa nini tunatakiwa kuwabeba wanaume. Mungu akawaambia Israeli, nawapeleka utumwani, mkifika kule ombeni ile nchi. Inapofanikiwa ile nchi ndio mnafanikiwa nyinyi. Nchi inapokuwa na chakula ndio mtakula na ninyi. Nchi ikiwa na njaa na nyinyi mtakuwa kwenye njaa. Kwa hata wewe unapomwombea mme wako, kufanikiwa kwa mme wako ni kufanikiwa kwako. Kwa sababu atakapojenga nyumba utakaa ndani yake. Atakaponunua chakula utakuwa mlaji wa kwanza, kwa sababu mme wako amefanikiwa. Na mafanikio ya mme wako yako mikononi mwako. Wewe ni mwanamke muombolezaji. Wewe ni mwanamke nani? Muombolezaji. Maili unazoenda wewe sio maili anazoenda mme wako. Hiyo ni neema. Sikiliza, uwezeshwaji wa kimungu ambao unakuja pasipo sababu ya kimwili. Neema. Bwana anapoenda kukupa neema, mwanamke muombolezaji. Haleluya. Mwanamke nani? Muombolezaji. Lazima ngome zianguke. Haleluya. Lazima ngome zifanye nini? Lazima ngome zianguke. Lazima ngome zianguke. Na ndio maana niwaambieni kitu, niwaambieni siri moja. Kati ya vita anayopitia mwanamume, unajua vita kubwa anayopitia mwanamume nini? Ni kupata mwanamke mbovu. Yaani shetani akigundua una kitu ndani yako, we mwanaume, atapambana kuletea mwanamke asiyeweza kubeba kilicho ndani yako. Hiyo ni vita ya wanaume. Sasa vita ya wanaume ni nini?
Mwanamke asiyeweza. Kati ya kitu ambacho shetani huwa haruhusu, eti mwanaume amebeba kitu kikubwa, halafu amletee mwanamke ambaye ana nguvu ya kumuinua, shetani atapambana sana. Atapambana sana. Kwa hiyo nyinyi wanawake ni hatari. Ni hatari, shetani anawaogopa. Mkienda kwa wanaume waliobeba karama, vipawa vyao vinakuwa vinapiga kelele sana katika anga. Haleluya. Kwa hiyo ni siri moja kubwa sana ambayo nataka uambatane nayo leo. Amen. Nataka tuende sasa mbele za Bwana. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako na rehema zako. Roho Mtakatifu, nipe kusimama. Roho wa Bwana, nipe kusimama.
Nipe kusimama.
Roho wa Bwana, nipe kusimama.
Roho wa Bwana, nipe kusimama.
Roho wa Bwana, nipe kusimama kama mwanamke shujaa, muombolezaji, ambaye sitapitia kwenye mateso, kwa maana nitayapangua.
Roho wa Bwana, nipe kusimama kama mwanamke shujaa, mwombolezaji, ambaye sitapitia kwenye mateso, kwa maana nitayapangua.
Roho Mtakatifu, nipe neema na rehema, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu.
Roho Mtakatifu, nipe neema na rehema, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu.
Twende mbele za Bwana, omba kuvikwa nguvu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Bosaya mendele zikaya. Pokea neema na nguvu mpya katika jina la Yesu. Uzito ukuachie, uzito ukuachie, uzito ukuachie, uzito ukuachie, uzito ukuachie katika jina la Yesu. Paka, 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 nileteni huko, niwalete, walete, walete huko. Ah! Pa, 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 pa. Ah, pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ah, ninaondoa, ninaliondoa giza, ninaliondoa. Ya, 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 ya. Weka chini, weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Yeah, yeah. Naliondoa, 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 naliondoa. Ni lazima utengenezwe kuwa mwana maombi. Haleluya. Ili uwe mwana maombi ni lazima kuna vitu vikuachie. Amen. Kabla havijakuachia huwezi kuwa mwana maombi. Maombi yako yatakuwa yanapigana na hivyo vitu ambavyo havijakuachia. Ila vikikuachia utakuwa free. Utakuwa free. Havitapigana na ufahamu wako, havitapigana na mawazo yako, havitapigana na vilivyo ndani yako. Kama roho ya kutokuzaa ipo ndani ya tumbo lako, hiyo roho itaenda kufanya hata uchumi wako usizae. Chochote kilichokaa kwenye tumbo lako kwa ajili ya kizazi kijacho kitaanza kukuathiri wewe uliyekibeba kwanza. Kama Mungu anataka kubariki ili uende ufanyike baraka kwenye huduma, hakuachagi mtupu, anaanzaga kukubariki kwanza. Umeelewa? Hakuachagi mtupu, anaanza kukubariki kwanza. Oh, Bwana akitaka kukubariki anaanza kukubariki wewe ili ufanyike baraka. Hata uharibifu pia ukija, uharibifu unaanza na wewe. Uharibifu unaanza na wewe. Ukikupiga wewe ndio unaenda kupiga kizazi kinachokuja. Lakini mwathiriwa wa kwanza anakuwa ni nani? Ni wewe. Tushughulike na jina lako. Tushughulike na jina lako kwanza. Sawa? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Tunashughulika na jina lako. Tunataka tufute jina lako la madhabahu. Jina la madhabahu. Jina la madhabahu. Utanielewa tu na maana gani jina la madhabahu, kwa sababu madhabahu inaweza kuwa inaliita jina lako na linaleta upinzani kwenye maombi yako. Lazima jina la madhabahu lifutike. Na wewe unaweza kuwa unajikuta unaitwa jina fulani, lakini jina la madhabahu sio hilo. Kwa hiyo tunaenda kulifuta hilo jina la madhabahu. Jina lako unaitwa nani? Unaweza ukawa huku duniani kwa watu wote tunajua anaitwa Praxeda, kumbe huko nyumbani kwenye madhabahu kuna jina jingine anaitwa. Madhara yake nini? Wakati sisi tunalitaja jina la Praxeda, address inayoleta matatizo ina jina jingine.
Kwa hiyo sometimes ni trick za nguvu za giza kukufanya ushindwe kuwa na total deliverance. Ni kwamba ni mtu ni yule yule, lakini kinachomkomboa, jina linalomkomboa sio jina linalotumika kuleta uharibifu. Sasa tunayafuta majina ya madhabahu. Nafuta majina ya madhabahu. Sema kwa jina la Yesu, jina langu ni hili nalolijua, nisilolijua sio la kwangu, Ninalikataa.
Sio la kwangu. Ninalikataa.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina langu ni hili nalolijua, lile nisilolijua ninalikataa.
Jina langu ni hili ninalolijua, lile nisilolijua Ninalikataa.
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 Enyi madhabahu, mjue leo, jina langu ni hili ninalolijua mimi, lile nisilolijua ninalolitumia kuleta uharibifu, nimelikataa.
Enyi madhabahu, mjue leo, jina langu ni hili ninalolijua mimi, lile nisilolijua ninalolitumia kuleta uharibifu, Nimelikataa.
Sio la kwangu, halina muunganiko na mimi, wala likitajwa halinihusu.
Sio la kwangu, halina muunganiko na mimi, wala likitajwa Halinihusu.
Kuanzia leo, nakataa, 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 Twende mbele za Bwana, kataa linalonipa miunganiko na giza, ninalikataa.
Kuanzia leo, nakataa, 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 nakataa.
Jina nisilolijua linalonipa miunganiko na giza, ninalikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninalikataa jina, ninalikataa jina linalonipa miunganiko na giza. Mwekeni chini sasa ili msaidike. Nalikataa jina, jina nisilolijua linalonipa miunganiko na giza, ninalikataa, ninalikataa, ninalikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunalikataa, tunalikataa, tunalikataa. Tunalikataa. Moja ya tatizo linalotesa wanawake wengi, spiritual husband, roho chafu za mapepo mahaba zinaathiri uchumi, zinaathiri ndoa, zinaathiri kizazi, zinazuia hasira kwa mume wako. Na unaweza ukawa unadhani ya kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Udhihirisho wa mapepo mahaba uko katika njia mbalimbali. Hutaki kumwona mume wako, hutaki kufanya hivi. Sometimes unapata maumivu makali sana unapokutana na mume wako. Yote ile ni aina ya mapepo mahaba, na hii inawatesa wanawake wengi kwenye ndoa zao. Mapepo mengine yananyanyua hasira. Sasa tutaenda kuomba kwa pamoja. Unajua ni rahisi sana ukasema, mi mambo haya nilishamalizaga zamani. Mimi wewe njoo, ushazidiwa peke yako huwezi. Njoo hapa. Moyo wako unampenda Mungu sana, unapambana, lakini wewe hawaelewi kinachoendelea. Hawaelewi. Ni vita, ni vita. Na vita yenyewe najua imeanzia padogo, halafu inataka ikurudishe ulikotoka. Na nimeona wanajiapiza katika roho. Mke wetu huyu, nani mjinga huyo anayetaka kumwoa? Sikia nikwambie, tolewa na leo navunja. Mmesema mnajiapiza, hamtamwachia. Hey, who told you? Hey, hata huombi. Unaombaga? Njoo uombi. Leo ni mwisho. Yeah, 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 come on. Hey, hey, hey. Sababu ya kwanza roho uzito ni kukuzuia usishughulike na ajenda muhimu iliyobeba muujiza wako. Ndio maana ya roho ya uzito. Programu hii, kama Bwana wangu aishivyo, hii programu ambayo mnaianza, hii programu ambayo mnaianza, kila mmoja akawa mlinzi wa hii programu. Sawa sawa. Mlinzi ni maana yake nini? Yaani husikii, huambiwi, ni lazima hiyo tarehe uende. Haleluya. Ukiwa mlinzi, nakwambia hivi, muujiza wako ambao hata hukuutarajia utaukutia kwenye hii program.
Amen.
Kata miunganiko inayofuatilia mtoto wako aliye ndani ya tumbo lako, miunganiko inayofuatilia maisha yako ya ndoa, miunganiko inayofuatilia, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Pokea utajiri wa mateso, utajiri unaopatikana kwa mateso katika jina la Yesu. Anaomba vizuri, lakini kinywa chake anachokiongea hakina mamlaka. Ile kumwambia pokea mamlaka kwenye kinywa chako unachoongea, hataki kuongea tena. Mnaelewa niliwaambia kwenye maombi kuna vioja vingi, sawa? Kwenye maombi kuna vioja. Unaweza ukawa unaomba upokei, vioja ni vingi, lakini nawaambia you are very lucky. Hamna kioja ambacho hakitaonekana. Pokea kipawa cha Roho Bwana. Yes Lord. Uisikie sauti ya Bwana ikisema nawe. Uisikie sauti ya Bwana ikisema nawe. Uisikie sauti ya Bwana ikisema nawe. Samueli aliambiwa na Eli, utakapoisikia sauti ya Bwana useme ndio, nipo hapa Bwana, sema nami mtumishi wako, nipo tayari kusikia. Uwe tayari kusikia, uwe tayari kusikia. Rabajenda la makera.